Naam, katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha na kuna mambo kadha wa kadha yaliweza kutokea katika maeneo mbalimbali, na kidogo niruhusu tuanzie basi eneo lipi? Tuanzie katika eneo la kule Kiteta Mbooni, ambapo basi unajua wakati watu wanafanya kazi pamoja kuna mambo hutokea, na kuna mmoja alienda akaambia, wanafanya kazi kwa hoteli moja, na ndugu mmoja akaenda akaambia dada, hey, dada, hey, unajua nini? Niliota kwamba wewe ni mke wangu. Dada akamwangalia, alimzaba kofi. Wasichana wa Mbooni, ai, si ungemwambia tu la. Kofi, lazima angekula tu kofi. Kuna kwa Greek tulikuwa naita uruhi. Ka! Ile kofi yenye hukutarajia inatokea nyuma rivers. Ha! Mpaka unajipata umeangusha tumate huko kando. Kisa na maana ati alimwambia aliota. Haya. Wanaume siku hizi ndoto ndoto. Haya. Na kando na hayo basi nikatoka kule nikaenda kule Silibwet Bomet, ambapo kidosho mmoja hapa ama msichana mmoja alisikika akifurahia ajali ndogo ya bodaboda aliyopata mumewe, akisema ilirejesha mawasiliano kati yao. Huyu dada walikuwa wamekosana na mume wake, wameachana, lakini alipopata ajali, unajua watu wanaopendana wanapendana tu. Alipopata ajali ndogo ya bodaboda na ikafikia mume wake, hey, mke wako ameangushwa na pikipiki. Mzee akaona nitapoteza mtu, akaamua akampigia mke wake simu, muulize umeumiaje, kidogo kiasi tu, akaenda akamwona. Na la ajabu ni kwamba hiyo ndio ilifanya wakarudiana. Hey, mambo yote hutendeka kwa wema bwana. Kwa hivyo hata mke wake anasema nashukuru Mungu kwa ajili ya ajali ambayo nilipata pikipiki. Yule jamaa boda boda yafaa pia tumnunulie zawadi kwa sababu aliniangusha chini. Surely. Hakufanya makusudi of course, lakini ilikuwa ni ajali. Lakini kupitia hiyo ajali ndoa imerejeshwa. Ndio jamaa alisema ukiona mambo yanatendeka, Mungu anaweza kutumia hali yoyote kurejesha mambo. Kwa hivyo ndoa kule Silibwet kule Bomet wamerejeana kwa sababu ya hayo. Na kando na hayo, tukiwa katika masuala ya ndoa tu, nikaenda kule Sikhendu Bungoma, watu wa Bungoma. Kuna jamaa wakati huu wa watu kufika mahali kufanyia kazi working from home, aliamua kwenda kushago kwa ambako ni kule Bungoma. Na alipofika kule kilichofanyika ni kwamba alienda, unajua amezoea Nairobi au ni Maslay, alipatana na Slay. Kwa hivyo siku moja wakaamua kwenda kwa bafu pamoja, na kuambia baba yao, baba boma aliwafukuza, alishika fimbo yake akasema rudini kule Nairobi, mmezoea kufanya hii ujinga. Aliwafukuza. Tafadhali ukienda ushago, if you go to Rome, do what Romans do, my friend. Huyu jamaa sasa alifukuzwa ushago, sasa sijui what next, sijui. Anyway, na sasa hizo Nairobi imelokiwa hizi irudi. Sasa itakuwaje? Nimalizie eneo la Subukia kule Nakuru, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alilia alipotimuliwa na mkewe kutoka nyumbani kwake peupe mbele ya watu. Mke anafukuza mzee wake. Kisa na maana huyu ni mzee ambaye anatoka anakuja nyumbani amelewa, alafu siku hiyo kisanga alikuja amelewa na anaitisha chakula. Chakula chenye hakuacha, pesa hakuacha. Unataka kupewa chakula itoke wapi? Hiyo pia nayo ni tabia nyingine ambayo ni tabia chwara sana. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa wale ambao wana hiyo tabia, tafadhali achana na unaitisha chakula na hukuacha, unataka itoke wapi? Kwa hivyo mama akasema umezoea, alimtoa na mwiko mbio mbele ya watu. Mzee akaenda mbio. Sasa sijui saa hii ako wapi. Kai, wanaume boy child, tupende kuchapa kazi, tusonge mbele. La sivyo haya taibishwa hivyo. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji. Kwa lolote semezana nami kwenye SMS line 21967 21967. Ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Mungu bana. Nakumbuka kusubscribe kwa channel ya kwangu hapo chini. Hakikisha kwamba umeenda tu pale subscribe, click subscribe na utakuwa tuko sawa, au sio? For more, tuzidi kusemezana, tufurahie, tujipe raha. The joy of the Lord is my strength.